Mkuu wa Mkoa wa Songwe Omari Mgumba amefanya ziara ya kutembelea kiwanda cha kahawa cha GDM Company Limited kilichopo katika mji wa Mlowo. Omari Mgumba akiwa ameambatana na kamati ya usalama ya mkoa wa Songwe na viongozi mbalimbali kutoka idara ya kilimo mkoani, aliwasili kiwandani hapo na kupokelewa na uongozi wa kiwanda cha GDM ukiongozwa na mkurugenzi wa kiwanda hicho Gervas Mwangoka. Mkuu wa mkoa alifanya kikao na uongozi wa kiwanda hicho na kuweza kushauriana mambo mbalimbali ikiwemo kuchukua changamoto mbalimbali ya zao la kahawa na namna ya kulitatua.
Naitwa Omari Mgumba, mkuu wa mkoa wa Songwe. Lengo la ziara yetu hii ya leo, mimi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na timu yangu nzima ya mkoa, ni mwendelezo wa ziara na vikao mbalimbali tulivyofanya tangu nimefika hapa. Kwanza tulikutana na wadau wote wa zao la kahawa, lakini sasa nimeona kwamba tuanze kukutana na mdau mmoja mmoja katika maeneo yake. Lengo kuja kuona na kujadiliana fursa zilizopo katika eneo lake na katika sekta yake, lakini pia kuja kusikiliza changamoto ambazo tunaweza kuzifahamu na kuzitafutia majawabu kwa pamoja. Lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji wa zao letu la kahawa, lakini pia na kuongeza mchango wetu wa uzalishaji wa kahawa katika uzalishaji wa taifa kwa mkoa wetu wa Songwe. Lakini tatu, kwa ajili ya kuondoa changamoto hii ya viwanda vyetu vilivyopo katika mkoa wa Songwe na mkoa wa jirani Mbeya, kwamba vinafanya kazi chini ya uwezo wao, wanakoboa kahawa kwa muda wa miezi mitatu tu kwa ukosefu mkubwa wa kahawa. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la ziara yetu, kukutana na wadau wa mmoja mmoja. Tulishakutana nao kwa ujumla, sasa ni mmoja mmoja. Lakini la pili ni jinsi ya kuja kuwaeleza mipango ya serikali tulikuwa nayo kupitia vituo vyetu vya utafiti, hasa TaCRI, kuzingatia hawa wakoboaji wa kahawa na wanunuzi wa kahawa ni wadau wenzetu ambao tunalea kwa pamoja taasisi yetu ya utafiti ya TaCRI, taasisi ya utafiti wa kahawa. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeanza mwaka huu, tumeweza kuwapa zaidi ya milioni 96 kituo chetu cha utafiti cha TaCRI pale Mbimba kwa ajili ya uzalishaji wa kahawa miche bora ya compact ambayo ina ukinzani wa magonjwa, ina ukinzani wa ukame na wadudu mbalimbali, na lakini hasa ina uzao mzuri, yani una high yield kwa ajili ya kivuno ambao kwa mti mmoja, kitu ambacho ni matumaini yetu kwamba wakulima wengi wakitumia miche hii ya kisasa uzalishaji wao utaongezeka na utapunguza gharama za uzalishaji. Matokeo yake watakuwa na ushindani katika soko la ndani na nje ya nchi kwa ajili ya uuzaji wa zao hili la kahawa. Na kabisa kuhusu hii changamoto ya maafisa ugani, ni kweli maafisa ugani kwamba ni wachache nchi nzima kwa mazao yote, mahitaji ni makubwa, zaidi ya maafisa ugani 20,000 tuliokuwa nao ni zaidi walokuwa hawazidi 7,000, kama 6,700.
Changamoto ya.
Lakini jitihada mbalimbali za serikali kupitia Wizara ya Kilimo, tumeona mwaka huu imeongezwa bajeti katika Wizara ya Kilimo zaidi ya kufikia bilioni 11 kwa ajili tu ya kushughulikia sekta ndogo hii ya ugani nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama mkoa na sisi kwamba tumejipanga vizuri kwa ajili, kwanza nitakaa nao maafisa ugani wa mkoa mzima, lakini kuwapa majukumu na hasa katika kuwafuatilizia kwa ukaribu zaidi ili kutimiza majukumu yao, hasa katika kupata taarifa za kila wiki, za kila mwezi, wamemhudumia mkulima gani, wamefika maeneo gani, na changamoto gani, ili kwa pamoja, ili kwamba wawe jirani zaidi na mkulima kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na tija kwa wakulima wetu.